Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri.
Kwa hiyo kwa upande wangu ni bibi yangu na nilimwita hivyo siku zote, lakini kwa kuwa mwanaye wa mwisho Ramadhan ndiyo rafiki yangu mkubwa wa toka utotoni, basi akawa na nasabu mbili. Wakati mwingine humwita mama, wakati mwingine humwita bibi, kwa sababu mwenzangu alikuwa akimwita mama. Bi Masika sisi ametulea, mimi na mwenzangu Rama tumesoma pamoja shule ya msingi. Baba na Bi Masika wakapanga walioyapanga, wakatupeleka Mbeya kwenda kusoma Chimala. Tumetoka Kariakoo, mazingira mazuri, maji, umeme, alhamdulillah tunaishi vizuri, lakini wakaamua wakatusomeshe Mbeya, tena kijijini, shule ambayo haina hata umeme. Tunalalia chimli. Mpaka siku moja nimwambia Rama, hivi hawa wazee wetu wazima, yaani unamtoa mtu Kariakoo katika mazingira ya chipsi, unamleta kula ugali rakaa zote, miezi yote, mwaka wote. Lakini walitusaidia kutusomesha, walitusaidia kutufundisha maisha nje ya Dar es Salaam, ambayo leo tunayatumia kama silaha katika maisha yetu. Kuna wakati nakumbuka alipelekwa Ufaransa na dada yake, rafiki yake Balozi Tatu Nuru, miaka 90. Alivyorudi akaleta zawadi, tumetoka kumpokea airport, kuja nyumbani zawadi. Angalia, mimi sio mtoto wake wa kumzaa. Zawadi analeta sare, anatoa yangu anampa na Rama, anatoa kiatu cha Rama, anatoa na kiatu changu. Alitulea kama watoto wa tumbo moja. Nilimtia tabu gani hata sikumbuki. Mzee Sande Bi Masika kama nimeenda kwa baba akanifukuza, akaniambia ala. Basi nakumbuka sio kuna shida ya madaladala mjini, siku kwa na mgomo gani. Akanambia leo hatuwezi kwenda, kesho alfajiri nitakufuata. Wao wanakaa Jangwani, sisi bonde nyuma. Alfajiri bibi kaniamsha, kaja kwa bibi yako Bi Masika. Kavaa, baba, hapa mgomo unaendelea, na mimi siwezi kuruhusu wewe na baba yako mkae katika hali hii. Siku ya tatu twende. Tumetoka kwa mguu Kariakoo, tukapita Shauri Moyo, Keko mpaka Temeke Wireless. Kamkuta mzee nje pale saa 12, saa 1 kasoro. Akamwambia mfukuze mbele yangu, kama wewe mwanamume kweli mfukuze mtoto mbele yangu. Baba basi imeshaisha. Huyo ndio Bi Masika. Alikuwa mtu rahimu nyumbani kwake, palijaa watu wanakula mchana, asubuhi, jioni. Watu wote mtaa Jangwani pale, ikifika time ya kula mchana wanaingia kwa Bi Masika. Ilikuwa kama zawia nyumba yake, na aliishi hivyo mpaka hapa Kinondoni. Majirani hapa ukiosikia habari wanazozihadithi kuhusu bibi yetu huyu na mama yetu utashangaa. Na yeye Bi Masika alikuwa katika wale wanawake wa Dar es Salaam, chakula chake hutamani kukosa. Basi alikuwa akipenda kupika pilau ya prawns, na alijua mimi nikiipenda ile pilau ya prawns. Basi wallahi wakati mwingine sipo naekewa kile chakula pilau, akipika pilau ya prawns lazima nihifadhiwe.
Bi Masika nilikwenda kumwangalia hospitali, akanambia, nilikwenda na mke wangu, akanambia nakupa wasia mmoja, nimezishuhudia ndoa zako nyingi, hii iwe ya mwisho. Fikiria mtihani alioniachia, na hilo ndo neno lake la mwisho kwangu. Si mtihani huu? Wazee hawa watanisaidia fatwa yake, shekhe utamwambia, lakini kanipea maneno haya mbele ya mwanae Daisha.
Akaniambia sitaki kusikia tena hizi habari. Hii huu nimemridhia ndoa yako ya mwisho. Lakini ikitokea la kutokea, mashehe watanipa mwongozo. Na watu wengi wasichokijua, nadhani Bi Masika ni mama tu wa nyumbani. Alikuwa staff wa Benki Kuu, ndugu zangu. Mlikuwa mkimuona na mabaibui ya kamba mnadhani labda hapana, ni staff, ana accent nzuri kweli kweli ya Kiingereza bila kumtarajia. Alikuwa mwanamke wa Kiswahili lakini amesoma vizuri. Kuajiriwa Benki Kuu zamani is not a joke. Hawaangalii sifa tu za kielimu, wanaangalia credibility, integrity uliokuwa nayo, dignity uliokuwa nayo, ndio unapata nafasi ya kufanya kazi Benki Kuu. Amefanya kwa miaka mingi Bi Masika.
Kubwa ni kumwombea mama yetu Bi Masika na mamangu alikuwa marafiki. Mamangu alikuwa mkubwa na kijiwe chao kilikuwa kwa Mwalimu Sakina Kariakoo. Nafikiri wote mnamjua Mwalimu Sakina. Kikubwa ni kumwombea dua, Mwenyezi Mungu ampokee na wazazi wetu wote walioondoka. Amin.